Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Tarehe 2 kufanya ukaguzi kila sehemu, nikiwa na rais wa TFF, nikiwa na BMT, nikiwa na wadau wengine. Na kwa leo tutakwenda kukagua sehemu moja tu hapa juu VIP. Lakini ukaguzi thara wa kina kabisa tutaufanya tarehe 2, sababu tumeona sehemu za kupita zingine hapa ndo mnapiga rangi, tukipita hapa itakuwa vurugu. Kwa hiyo tarehe 2 tutakuja kufanya ukaguzi. Tarehe 2 saa 4 asubuhi tutakuja kufanya ukaguzi. Tutakuwa na vyombo vya habari na kila mtu, kwa sababu ukaguzi huu tunafanya kwa niaba ya Watanzania. Watanzania waone uwanja wao unaendeleaje na fedha zao zinatumikaje. Kwa hiyo ripoti mpaka ya tarehe 1 hakikisha inafika kwa katibu mkuu tarehe 1 mchana. Haya, lakini saizi tunapanda hapo juu.
Hapa ndiyo eneo lingine ambalo lipo kwenye ukarabati mkubwa kuelekea mashindano ama ufunguzi wa mashindano ya Super League ya Afrika, ambako tarehe 20 kitakwenda kupigwa mchezo wa ufunguzi, klabu ya Simba akiwa nyumbani dhidi ya National Ahly. Tupo na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro akiwa pamoja na rais wa TFF Wallace Karia wakiwa wanafanya ukaguzi wa dharura, ukaguzi wa kushtukiza. Tunakwenda kusikia atasema nini. Kaa mbele yake, kaa mbele yake, kaa mbele kabisa, mbele kwenye mlango. Na tunachokiona sasa huku ndo choo cha upande wa wanaume ama gents toilet, na mkandarasi anaongea. Sogea kwa mkandarasi.
Tukaweka waterproofing chini kwenye floor, alafu ndo tuna lay tile. Lakini kutakuwepo pia na hapo kulikuwepo na hand washing basin ambazo tumezitoa, tutaweka countertop. Tumeshatoa approval ya sample, mkandarasi anaendelea kufabricate, then tutakuwa na hand washing kwa ajili kwenye countertop. Kwa ndo kazi inaendelea. Kwa huku inaendelea kazi ya tile ambayo nadhani wamemaliza sasa hivi wanafanya usafi ili waweke grout, lakini kutakuwa na countertop ambayo tunaamini mpaka hiyo tarehe 2 pengine.
Kwa hiyo vyote vimetoka.
Yes.
Kwa ajili ya kuweka vingine.
Yes.
Hizi mbona hazijatoka?
Hizi zinatoka. Kulikuwa na issue kwenye specs kule, tofauti na dressing room ambao ni alo, huku ilikuwa ni high quality kidogo. Kwa hiyo alivyoenda, kwa mfano alivyoenda kwenye brand ya Kohler ambao tunaona specs zao ziko juu, alikosa zile sample ambazo tulikuwa tunazitaka. Kwa hiyo anaendelea kuzitafuta kwa ajili ya kuja kuifix. Tuliacha kwa mkandarasi mkuu ipo.
Ila wewe unaujua?
Yes. Ukija kwenye symmetric kabisa ya center line kuna sehemu kwa ajili ya mgeni rasmi ambao proposal ilikuwa ni atakuwa na viti vitano, kwa maana kiti kimoja cha mgeni then wawili wawili. Alafu nyuma pana distance ya kama 2 meter pako wazi tu, then zinaanza zile stage. Kwa stage zipo hapa nyuma, lakini na pembeni huku na huku zimejaa stage ambayo kwa capacity ya sasa hivi tulionayo hapa kwa ukubwa eneo imetupa around watu 100 kama sikosei, 120 kind of ndo capacity tuliyoweza kuipata.
Tunaweza tukaiona hiyo michoro?
Yeah, na
Tutaiomba hiyo michoro.
Sawa.
Hapo chini kutakuwa na level ngapi?
Hapa chini pana level mbili. Kuna level hii, kuna level nyingine hiyo ya chini.
Kwa sababu waziri hapa peke yake palikuwa na watu 110. Na na sofa ili angalau watu wapungue, kwa sababu hii ni VVIP. Nataka iwe kama VVIP. Sasa VVIP haiwezi kuwa na watu zaidi ya 100.
Itakuwa tena sio VVIP. Lakini pia ni kuboresha sehemu za VIP. Tukija labda tutaangalia na kwenye media tribune inahama juu kule.
Media Tribune inahamia kwenye juu, tayari wameshaanza kujenga.
Kwa hiyo
Haihamii hapa juu kwa sababu ya visual, ili litaendelea kuwaziba. Kwa hiyo iko kwenye hii hapa walipokuwa mwanzo hapa, then wamepanda juu yake. Pale wana direct visual unaipata. Yes.
VIP itakuwa huku na huku ili kupunguza ile watu hapa. Na VIP itakuwa viti vya aina hiyo hiyo au kuna viti vingine?
No, kwenye ukarabati ule mkubwa kabisa, yani wa moja kwa moja, VIP area tumepeleka kwenye leather seat.
Ukisema leather seat unamaanisha nini?
Ni sofa material.
Sofa inaondoka viti vya plastiki vile vilivyopo sasa hivi. Lakini si viti vyote ule nani mkubwa, viti vyote vinatoka hivi.
Viti vyote hivi vipo kwenye scope ya na tunavyofunga sasa hivi ni zile folding, ni kiti cha kujikunja. Kwa hiyo na ndio imetuletea hata gharama, kwa sababu structure iliyopo hii ni ya kitu ambacho hakijifungi. Kwa hiyo ukileta cha kujikunja, maana yake structure nzima inatoka. Kwa hiyo maana yake inakuja. Challenge ilikuwa ni kwanza tuliangalia viti vimekaa muda mrefu, kwa hiyo vimepigwa jua, vimeanza kupasuka vyenyewe. Lakini kwa sababu sasa hilo maana yake kuna uhitaji wa kubadilisha, tukaona kwamba vya kujikunja vina faida, kwa sababu vitakuwa na faida ya motion ya watu wakishangilia wanasimama juu ya viti. Kwa hiyo kikijikunja viti kinamletea usumbufu, ili apande lazima adhamirie kukikunjua apande. Tofauti na sasa hivi mtu anasimama anaanza kurukaruka.
Ya uwanja haipunguzi
Hapana.
Size ni ile ile.
size ile ile.
Alafu kile cha kujikunja kina advantage ya kupigwa na jua.
Mnazagaa kila mahali. Kuna zile kamera ambazo zimeruhusiwa maeneo yake, na nyinyi wengine mtakaa pale na laptop zenu na kamera zenu na tochi zenu, mnakaa hapo. Na mkitoka hapo
Ili muweze kupiga majungu vizuri.
kuna njia itatengenezwa moja kwa moja mnaenda kule kwenye conference. Na sio tu kila mtu na kitochi chake, akitoka mtu anamhoji. Mtahojiana nje baada ya geti lile kule. Sasa kikamera kikichukuliwa, shauri yako. Humu ndani humu takiwa tufuate zile taratibu zinazotakiwa. Na tunapotengeneza patakuwa vizuri, tutakuwa na kama wakati kutakuwa kuna 10G, haya itakuwepo hapa, mtawekewa ili muweze kukaa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda katika utaratibu ambao uko duniani. Sio yale mamlaka ya kutoka kwenye vichwa vyetu. Au kwa sababu unamjua Karia au kwa sababu unamjua Mheshimiwa Dr. Ndumbaro hapa. Nataka taratibu zifuatwe. Kwa hiyo pale ndio utakapokuwa media. Lakini mimi nishukuru serikali. Serikali yetu imekuwa sikivu. Baada ya kwamba tu tayari tunaanza kutafuta bidding, ukarabati ukaanza. Lakini pia kuna mtu hatujamtaja, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Baada ya kusikia tu wiki hata mbili hazikufika, uwanja wa Amani ukafumuliwa, na kwa taarifa zilizoko kwamba Disemba uwanja utakuwa uko tayari na wakaguzi walipita, na hatutakuwa kwamba lazima kituo kimoja kitakuwa Zanzibar, huku kwingine Dar es Salaam lazima, Zanzibar lazima, huku kwingine itategemea kipindi hicho. Lakini pia tukiwa na viwanja vingi zaidi, hatujui hali halisi kipindi hicho 2027 itakuwa vipi, kwa sababu viwanja vinavyotakiwa kwa mashindano haya ni 6 tu. Isipokuwa inategemea nchi moja ikawa haiko katika mazingira ya kufanya michezo, angalau mbili zikafanya. Lakini kwa nia yetu sisi tutakuwa na viwanja vingi zaidi kufika 27, hata tunaweza tukakuta tuna viwanja vyetu 6 pia tunaweza tukaweza kuandaa wenyewe. Lakini sio kwamba Kenya wanachukua tahadhari hiyo, Uganda pia wanachukua tahadhari hiyo, kwamba tusije tukakuta nchi moja inakuwa nyuma alafu tunanyang'anywa mashindano. Sijui mmelielewa hilo. Na ndio maana tunasema kwamba Dodoma kutakuwa na kiwanja, na tunategemea wakati wa mwaka 2027 kiwanja cha Dodoma tayari kitakuwa kiwanja cha ndege kitakuwa tayari international, Msalato.
Msalato.
Lakini pia nadhani Mwanza pia kutakuwa na international flight katika kipindi hicho. Kwa hiyo pia sasa tunarudi kwenye mahoteli. Miji ile iliyotajwa imeshakizi. Dar es Salaam hamna mjadala, Arusha hamna mjadala, Zanzibar hamna mjadala.
Lakini bado Dodoma kuna question mark, Mwanza bado kuna question mark, Mbeya bado kuna question mark, Tanga bado kuna question mark ya hizo hoteli ambazo zinatakiwa, kwa sababu ina maana kama kuwa na kituo, ina maana timu nne zitatakiwa zikae pale, lakini pia kuna hoteli wakae waamuzi, kuna hoteli nyingine wakae official wengine. Kwa hiyo unaona hoteli sita za nyota tano lazima ziwepo. Sasa nyinyi wenyewe waandishi ndio kufikiria, je, ni miji ipi ambayo inaweza ikawa tayari kwa kupata hizo hoteli za sita za nyota tano katika kipindi hicho.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.